Mwa mashabiki ambao waliwahi kuweka matokeo ya Simba Sports Club kabla ya mchezo na yakatoka vile vile, na si mara moja kwamba alibahatisha, hapana. AMUNIKE kwanza kuelekea mchezo huu wa leo, Simba anapoenda kukutana na RS Berkane, matokeo kwanza wangependa kufahamu watazamaji wa Ayoma TV, wana Simba na wapenda michezo kwa ujumla, wangetamani kufahamu leo matokeo gani ambayo unaipa Simba Sports Club?
Matokeo ningependa walau tuwafunge goli mbili, kuanzia goli mbili. Ili tutume barua au message nzito kwenye timu zinazotokea ukanda wa UNAF kwamba kwa miaka hivi karibuni hajatokea timu ukanda wa UNAF akaja hapa akamfunga Simba au Yanga.
Na hizo goli unaziona leo?
Naziona wazi wazi. Kwa upande wangu hii mechi naona goli zaidi ya mbili kwa Simba kushinda na kupata kuanzia goli mbili kushinda na kupata point tatu, na kuanzia vipengele kama vinne ningeweza kuviainisha. Kipengele cha kwanza ni upande wa coach, makocha wa pande zote mbili. Florent Ibenge amecheza na Simba mechi tano akishinda mbili, moja ikiwa na RS Berkane na kufungwa tatu. Lakini pia Florent Ibenge anajua akija kwenye profile ya uwanja wa Mkapa hajawahi kushinda, na mara mwisho aliondoka na 4-1 akiwa amefungwa. Kwa hiyo anakuja kucheza mpira wa Kiafrika unaitwa muntu kumuntu, kwa wazungu wanasema man to man marking, kwa maana kwamba inaitwa philosophy ya low block system, kwa maana kwamba atakuwa anakaba na kushambulia kwa kushtukiza. Ni system ambayo walitumia sana Pyramid walipokuja kucheza na Namungo hapa. Sasa upande wake Florent Ibenge anajua kwamba uwanja wa Mkapa ni mgumu kutoka na atafungwa. Kwa upande wa Pablo Francos amehamasisha wachezaji na amewaelekeza kila kitu kutoka kwenye benchi lote la ufundi, wanataka point tatu. Wanataka point tatu Simba kutanguliza mguu mmoja upande wa robo finali. Kipengele cha pili ni chambue mechi hii kwa wachezaji wa timu zote mbili. Back four ya Simba tunaijua. Manula ataanza golini, Kapombe, Shabalala, Inonga, Onyango. Double pivot ya katikati sasa ndio itategemea. Kwa upande wa Jonas Mkude na Kanouté wamekuwa na communication nzuri, lakini wote ni holding midfielder wakipiga pasi ndefu. Sasa wakicheza na mtu kama Rally Bwalya mbele kama namba 10, wanatengeneza equilateral triangle ambao wanakuwa wanapiga pasi za ndefu na kumpa yeye na kuwarudishia, na mmoja kama anapanda kama winga basi mmoja anarudi kuziba nafasi. Lakini pia double pivot ya Tadeo Lwanga na Mzamiru Yassin ni nzuri sana, imekuwa ikichagiza ushindi hasa kwenye kombe la klabu bingwa msimu uliopita. Kwa upande wa mbele, winga ya kulia, winga ya kushoto, tuangalie. Kwa upande wa Peter Banda tumeona mechi iliyopita amecheza kule kwao akiwa na rate ya 5.3, akicheza mpira ya chini minne lakini amepoteza mitatu na kuwini moja. Lakini physique ndio kigezo kilichosababisha yeye asiperform vizuri, tofauti na Morrison aliyeingia kushika nafasi yake akiwa na rate ya 6.8, akipiga pasi 17 zikiwa accurate na shuti moja walau. Kati ya wao walipiga mashuti 19 lakini Simba akipiga shuti walau mbili na moja ikiwa ni hatari. Sasa ningependa mbele upande wa Peter Banda, kwa upande wa fiziki angalia, angemweka Chibu Dennis ili Chibu Dennis upande ule ambao yuko Shabalala asaidie kupunguza mikiki ya Tuisila Kisinda, kwa sababu tayari Shabalala kashajua mikiki na speed ya Tuisila Kisinda. Kwa hiyo atacheza mpira wa man to man marking, atakuwa anamwangalia. Lakini kama Chibu Dennis atakuwepo basi atapunguza ile kasi ya Shabalala kuwa attacked na Tuisila Kisinda, kwa sababu Peter Banda hana nguvu nyingi za kuwazuia wale sana kufanya tackling. Hata mechi iliyopita alifanya tackling moja tu kwa dakika 45 alizocheza. Lakini upande wa kulia nimeona communication nzuri sana kati ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe akipanda, Pape Sakho anaingia katikati ili asubiri V-pass au anasogea mbele ili asubiri mipira kuja kucheza kama acrobatic au kupokea kama namba 9 akipiga mashuti marefu. Na wenyewe wamekuwa na communication nzuri. Kwa hiyo ningependa Sakho na Kapombe wawe pamoja, Chibu Dennis pamoja na Shabalala wawe pamoja, katikati pale akiwemo either Bernard Morrison, kwa maana kutanguliza kikosi kama hicho ili kupata ushindi wa haraka haraka. Najua Waarabu pia wanajua spidi ya Simba ilivyo, kwa hiyo watacheza dakika 25 za mwanzo watakuwa wamechoka. Upande wa tatu nichambue mechi hii kwa geographical location ya Dar es Salaam na joto lake. Waarabu tukienda kwao wanachezesha usiku kwenye baridi, lakini kwa Mkapa wajue kwamba itakuwa ni ngumu kwa wao kutoka. Amekuja JS Saoura hapa kala tatu, amekuja Ahly hapa kafungwa. Nishasema kwamba hamna Mwarabu atakuja atashinda hapa Dar es Salaam kama Simba itakuwa makini na itakuwa nzuri kama hii ya sasa hivi.
Haiwezi katokea Mwarabu akapata matokeo kwenye dimba hili la Mkapa.
Kwa leo, kwa sasa hivi na kwa uhitaji ambao timu nzima ya Simba ilionao, Hamasa kutoka kwa mashabiki, hamasa pamoja na posho kutoka kwenye management, mwekezaji mkuu Mo kashasema. Kwa sitegemei kuona Mwarabu anashinda kwa vyovyote vile, at any cost. Simba natarajia kuona tunashinda, tunapata point 3. Na tunahitaji point 3 tushinde, twende hatua inayofuata. Kwa hiyo mechi itachezwa kwa nguvu zote, kwa hali na mali kuhakikisha tunashinda.
Kabisa. Basi nikupe fursa hii kuongea na wanamsimbaza na ambao wanakutazama kupitia Ayoma TV, una nini cha kuwaeleza AMUNIKE?
Wana Simba, mashabiki wa Simba, wapenzi wa mpira duniani kote, tuendelee kuisupport Simba, tuendelee kuishangilia Simba, tuendelee kuupenda mpira, tuangalie mechi zote, tufuatilie mechi zote. Kimsingi sasa hivi Simba sasa kwenye profile ya Afrika imo inajulikana, ikishika nafasi ya 6 duniani wanaijua kina Benjamin Infantino na wafuatiliaji wote wa mpira duniani wanaijua kwamba ni ya 98. Kwa ni Simba yetu ni timu kubwa, timu kubwa, timu kubwa. Simba ni kubwa
Kabisa. Basi mimi nikushukuru AMUNIKE na nikutakie maandalizi mema ya mchezo wa leo, ukashuhudia burudani ambayo inaenda kuanikizwa na wachezaji wako mashuhuri kabisa.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.